Ni kweli na nimepokea kwa masikitiko juu ya kifo hiki cha huyu mwananchi Bosco Mhagama ambaye yeye alikuwa ni mkazi wa mtaa huu, na tumekubali maiti umefika, umetukuta na sasa hivi wenzetu tunasafirisha huu mwili kwa ajili ya kwenda kuzika huko Ludewa, wilayani Ludewa, kijiji cha Mfarasi.
Labda kwa taarifa ambazo mlikuwa mmezipokea, ni nini ambacho kilitokea mpaka umauti umemkuta ndugu?
Nashukuru. Labda upande wa taarifa ya msiba wenyewe au kwa mhusika mwenyewe nadhani ni zile taarifa tu ambazo zimo kwenye taarifa ya daktari ambaye amethibitisha upande wa kifo, lakini pia na sisi kama wanamtaa, sisi tunachojua kwamba mwenzetu alipata changamoto juzi ya kuumia au kuuguliwa, lakini ile ile juzi akapelekwa hospitali. Alipopelekwa hospitali na umauti jana asubuhi saa 2 ukamkuta.
Lakini mitaani wapo wananchi ambao wananchi wa mazingira haya wanazungumza kwamba marehemu alipata changamoto ya labda kupigwa na mke wake. Hili limekaaje?
Nashukuru. Nadhani kwa kama nilivyosema, hii taarifa ndio inayoweza kuthibitisha kwenye kifo cha daktari au hati ya daktari ya kifo ndio inayosema kifo cha marehemu kimetokana na nini. Hayo maneno ni kweli na mimi nasikia, lakini siwezi kusema ni kweli au si kweli kwa sababu daktari ndiye anayethibitisha kwamba huyu mtu kafa kwa sababu hii na hii kulingana na vipimo vinavyosema. Lakini pia kama ni kipigo, mimi nina imani au alikuwa na huo ugomvi, lazima katika matibabu walipitia jeshi la polisi kwa ajili ya kuchukua PF3 kwa maana ya kutibiwa. Hivyo jeshi la polisi nina imani watatoa taarifa juu ya kifo cha huyo mtu.
Nini wito wako sasa kwa wananchi wa kata ya Mji Mwema?
Nashukuru sana. Wito wangu kwa wananchi wa kata Mji Mwema, nataka niwaombe na niwakumbushe na nisisitize kwamba tujitahidi sana kuishi kwa upendo, kwa amani na mshikamano, na tuwe na hofu pia ya Mungu, tuwe tunasali muda mwingi. Ukiwa na hofu ya Mungu utakuwa mkweli, utakuwa una hofu na kuthamini juu ya utu wa mtu. Lakini sambamba na hilo, kwenye kata yangu pia kumekuwa kuna changamoto mojawapo ya upande wa ukatili na unyanyasaji kwa ujumla. Nasihi pia watu wasijichukulie sheria mkononi pale endapo kunakuwa kuna changamoto, migongano, umemkuta mwizi, kuna ugomvi, si vizuri. Kuna vyombo vya usuluhishi kuanzia ngazi za mashina mpaka huko juu mahakamani.
Mimi naitwa MG 57646 Julius Daudi Kiswaga, ni mkazi wa Mji Mwema, na nilipata taarifa majira ya saa ngapi ile mchana kwamba umesikia nini kwa jirani yako, na nikasema nilipata taarifa kwamba amejeruhiwa, amekufa yule jirani yako ambaye anaitwa Bosco kwa sasa ambaye ni marehemu. Nilipopata taarifa hizo basi nikasema wale itakuwa ni ugomvi tu wa mapenzi. Lakini baadaye niliposikia akaja akaniambia bwana alikuwa anampiga mtoto, mama akashindwa kujizuia, hasira zikapanda baada ya kuona maana alikuwa amemjeruhi mtoto wake. Mama yule uchungu kamjaa, ndo akachukua zana akampiga sehemu mbaya, ndo ikampelekea kufa yule bwana Bosco.
Lakini je, alikuwa na kawaida ya kupiga mtoto au kupiga mama?
Yule Bosco kwa kweli kawaida ya kumpiga mke wake alikuwa ni kawaida yake. Taarifa za kumpiga mtoto hizo sina, kwa sababu nina taarifa za mama yake, kwa sababu niliwahi kumkamata kama askari wa jeshi la akiba kumpeleka kituoni pale kwa kosa la kumjeruhi mke wake. Alimjeruhi karibu mara mbili mara tatu hivi tumemkamata. Kwa hiyo tabia ya baba kumpiga mama hiyo ilikuwa ni kawaida yake.
Lakini pia taarifa zingine ambazo tumezisikia kwa mazingira ya pale, amekuwa na ugomvi wa mara kwa mara na mke wake. Hii ikoje? Na je, ni kweli? Na ana familia ya wake wangapi na watoto wangapi?
Taarifa niliyokuwa nayo mimi aliwahi kuwa, kwa sababu tulivyo kwenda kumkamata kwa mara ya kwanza pale nyumbani hakuwepo, alikuwa kwa bi mdogo ambaye alikuwa anakaa mtaa wa Msete. Tuliwahi kumfuata mpaka Msete lakini tukamkosa. Kwa hiyo niligundua kumbe na wake wawili kwa kipindi hicho. Sasa sijajua yule mke wa kwanza wa pili waliachana naye au bado anaendelea naye, kwa sababu ilifika kipindi walitengana na huyu mama aliyemjeruhi kwa jana. Walitengana, lakini baadaye wakaombeana msamaha, nafikiri wakarudi wakaendelea kuishi pamoja.
Taarifa ulizozisikia akiwa anapiga mwanaye, huyu mwanaye yuko kidato cha ngapi na kwa nini alikuwa labda ulipozisikia kwa nini alikuwa anapiga mtoto?
Hapo hakunielezea kwamba alikuwa amekosa nini yule mtoto kwa muda ule wa usiku. Baada ya kuanza kumpiga pale ndo mama akaona uchungu, akachukua zana akamjeruhi, maana aliona angetumia zana ya kawaida angeweza pengine kumshinda tena yeye. Ndio maana kuamua kuchukua zana ile pale.
Kwa nilikuwa napenda ni ufikishie umma taarifa ya kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe unamshikilia mtu mmoja anaitwa Tesfolin na Maurice Mkorongo, miaka 33, Mbena, Mkristo, mkulima, mkazi wa Viziwi Mji Mwema, kwa tuhuma za kumuua mumewe aitwaye Bosco Vincent Mwagama, ana umri wa miaka 33, amini miaka 53. Mbena ni fundi mkazi wa Mji Mwema. Tukio hili lilitokea mnamo tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka huu 2023 majira ya saa 5 usiku, chanzo chake kikiwa ni mwanamke huyo kumpiga mumewe wake na nyengo kichwani wakati akimzuia muhanga asiendelee kumpiga mtoto aliyekuwa akimwadhibu. Mwanamke huyo atafikishwa mahakamani wakati wowote baada ya taratibu za kisheria kukamilika. Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi, kwani inasababisha madhara mengi ikiwemo mauaji, majeraha, vilema, msongo wa mawazo na watoto kubaki.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.